Au kocha akatengeneza mazingira ya kila nafasi inayopatikana inafanyiwa kazi. Leo tulikuwa na goli zaidi ya goli 6 leo, lakini imetokea bahati mbaya, masteka wetu hajatendea haki, na ndio mchezo. Mchezo una matokeo matatu, tumefungwa leo, kuwa kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Basi leo tumefungwa, tumekubali matokeo, haina shida, tunapambana na mechi inayofuatia, tutafanya vizuri zaidi.
Nafasi ya kupenya unaiona?
Ipo, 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 ipo.
Anakwenda mmoja lakini.
Ya, nafasi bado ipo, tunataka kupambana kwa sababu mechi mchezo upo. Bahati nzuri bado tuna mechi tunacheza. Kwa hiyo bado ipo na mashindano. Mimi naamini tutafanikisha vizuri. Mechi inakuja tutawashona wa kutosha, tutashona magoli mengi ya kutosha. Tutakaa kileleni na tutafuzu kwenda kucheza mashindano.
Haina noma.
Unaona? Na katika kurupu letu kama sisi tungeamua kujipanga na TFF ingeangalia umuhimu wa mechi hizi na kwenda kushiriki World Cup, kombe la dunia, tungekuwa tunaweza zaidi, lakini isipokuwa maandalizi yamekuwa machache na hata haina uhitaji wa kikosi. Kocha lazima ana first 11, lakini sisi timu yetu ya taifa miaka yote imekuwa first 11 haina. Kwa hiyo mimi shangai kufungwa ni swala la kawaida tu.
Na unadhani shida iko wapi hasa?
Shida sio makocha ambao wanakuja, shida ni viongozi ambao tulionao.
Lakini wanaocheza ni wachezaji.
Kwamba sawa ni wachezaji wanaocheza, lakini wewe mwenyewe unaona tu kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye timu labda Kosi na timu zingine wanastahili kuitwa timu ya taifa, lakini amekuja kuitwa wachezaji ambaye hata haja kwenye msimu mzima amecheza mechi moja Ramadhani Kabwili. Wewe unamuita hivi kama inatokea sasa ghafla magolikipa wote anaumia, Kabwili ana difference gani kwa golikipa, na kati tuna magolikipa kibao ambao wanacheza kila siku.
Na baada ya mashabiki kuruhusiwa siku hii ya leo, unadhani kutokana na kupoteza inaweza ikapunguza ama kushusha hamasa waliokuwa nao?
Mimi hamasa hizi kapungua au hamasa hizi kapungua, sisi tulikuja kusupport, na hata kama ikatokea mashabiki hawapo, wachezaji wetu wanatambua kwamba kuna corona, ndio maana mashabiki wanakosa kuwepo. Kwa hamasa iko pale pale na kila kitu kiko pale pale.
Na ikibidi kiongezwe kitu kwenye timu yako ya taifa, unadhani nini hasa ambacho viongozi inabidi waongeze?
Sisi shida yetu bwana ni mtu wa kupiga pasi za mwisho, na maana assist. Hata ukija kuangalia kwenye ligi yetu wenye assist nyingi ni wageni, sio wazawa. Kwa nilichokuwa naomba zaidi hata makocha wale ambao wanatengeneza training za watoto wadogo wadogo, tungekuwa tunapata nini wachezaji wa kupiga assist za mwisho. Hata Faisali, waandishi wa habari wanamtangaza Faisali bora, lakini mimi huaga nasema Faisali ili awe bora aweze kupiga assist za mwisho.
Na kwa mchezo huu leo unadhani mchezaji gani wa Stars ambaye yuko bora?
Mchezaji ambaye alikuwa bora leo ni Mzamiru Yassin.